Shirika lina jukumu la kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme, huduma ya umeme kwa wananchi wote Zanzibar. Katika kutekeleza majukumu yake, shirika la umeme linafuata miongozo ya kitaifa ikiwemo vipaumbele vya kitaifa vilivyoorodheshwa katika Dira ya Maendeleo ya mwaka 2050, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 na mpango wa maendeleo wa miaka mitano ZADEP wa 2021 22 26, pamoja na maagizo mbalimbali ya serikali yanayotolewa katika nyakati tofauti. Lakini kubwa ambalo nataka nilizungumzie leo ni kuelezea yale maendeleo yaliyo katika sekta ya umeme katika uongozi wa serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kufuatia miongozo mbalimbali anayotoa kwa shirika hili, ni yapi ambayo yamefanikiwa katika shirika la umeme katika kutatua changamoto mbalimbali na kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inamfikia kila mmoja katika visiwa vya Zanzibar. Kwanza nataka niseme kwamba umeme si anasa tena, umeme ni huduma ya lazima na watu wengi wameweza kuboresha maisha yao, viwango vya maisha yao kupitia huduma ya umeme, kwa maana ya kujiajiri wenyewe au kuendesha, kurahisisha maisha yao kwa namna moja au nyingine, lakini yote hayo yanategemea na huduma ya umeme. Sasa katika kufuatia miongozo mbalimbali ambayo anaitoa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa shirika la umeme Zanzibar, aidha ya moja kwa moja kwa shirika la umeme Zanzibar au isiyo ya moja kwa moja kwa maana ya maelekezo ambayo yanatolewa ya Wizara Mama, kwa maana Wizara Maji, Nishati na Madini, imepelekea kuwepo kwa mafanikio makubwa sana katika utoaji wa huduma umeme, lakini vile vile kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea wananchi wa Zanzibar kupata huduma ya umeme chini ya kiwango. Sasa nataka nianze kwa kuelezea mafanikio mafupi ambayo yamefikiwa na shirika la umeme tangu kuingia madarakani kwa serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi mwaka 2020 hadi kufikia sasa, jumla ya waombaji wapya wa huduma ya umeme 125,250 wameunganishwa na huduma ya umeme, ikiwa ni 110% ya lengo lililowekwa. Sasa hadi kufikia sasa tunapozungumza, waombaji yani wale ambao wanapata huduma ya umeme kwa visiwa vya Unguja na Pemba wamefikia 333,760, ikiwa ni ongezeko la 110% tangu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alipoingia madarakani. Sasa katika kuendeleza kasi hiyo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akitoa maelekezo mbalimbali kwa shirika la umeme kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanaweza kuunganishwa na huduma ya umeme kwa urahisi zaidi, na hiyo ni pamoja na kutoa punguzo kubwa kwa gharama za kuunganisha umeme kwa wananchi mbalimbali, na hili limepelekea ongezeko kubwa la maombi ya kuunganishwa umeme hususan kutoka vijijini. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa punguzo kwanza kwa miundombinu ambayo inatumika katika kuwaunganishia wananchi huduma ya umeme. Mfano, kwa mteja ambaye pale chanzo cha umeme kilipo hadi pale anapotaka kuunganishiwa kwa urefu usiozidi mita 30 alikuwa anatozwa shilingi 442,000, lakini sasa baada ya punguzo la Mheshimiwa Rais anatozwa shilingi 200,000 tu. Na kwa mteja ambaye anazidi urefu wa mita 30 alikuwa pia anatozwa kwa kila nguzo alikuwa anatozwa shilingi 1,700,000, lakini sasa nguzo hiyo inatozwa shilingi 200,000 tu. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais pia ametoa punguzo la 50% la mita. Mfano, mita ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 464,000 kwa mita ya single phase sasa inauzwa kwa shilingi 200,000, na mita ambayo ilikuwa inauzwa kwa shilingi laki ya three phase ilikuwa inauzwa kwa shilingi 886,000 sasa hivi inauzwa kwa 402,500. Hili ni punguzo kubwa sana ambalo limepelekea watu wengi kushajihika kutaka kuungiwa umeme, na hivyo shirika la umeme limekuwa likifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaomba kuungiwa umeme wanaungiwa umeme ndani ya muda mfupi. Dr. Hussein Ali Mwinyi, miaka 4 ni kama 400.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.